Bana, breaking news kutoka mitaa ya Msimbazi, wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo jana FRIJI BOVU niliripoti kuhusiana na taarifa ya kiungo mshambuliaji Charles Yane Ahoua. Charles Yane Ahoua kutokea Stella Abidjan ya pale Ivory Coast. Hatimaye mwamba huyu ametangazwa na wekundu wa Msimbazi Simba muda mchache kutoka sasa, akiwa amepewa mkataba wa miaka 2, na huyu ni mchezaji ambaye anakucheza eneo la namba 10, kwa maana kwamba playmaker, attacking midfielder, eneo ambalo limeachwa na Clatous Chama, na yeye anamudu kucheza katika eneo hilo kwa ubora mkubwa kweli kweli. Taarifa ambazo tayari Simba amezitoa kwenye peji zao zote za Instagram pamoja na X kule Twitter na kwenye mtandao wao pia wa Instagram, wameandika kwamba wamempa mkataba wa miaka 2 na wakiamini kwamba watamuongezea kandarasi huko mbele kunako klabu hiyo pale endapo mchezaji huyo atakuja kuprove kwa kile alichonacho au kuonyesha zaidi ubora wake tofauti na kile ambacho wengi wanatazamia. Charles Ahoua ni mchezaji wa namna gani? Akiwa pale Stella Abidjan, Ivory Coast, mwamba huyu msimu uliopita 2023-24 alifanikiwa kuwa MVP, kwa maana mchezaji bora wa ligi ya pale Ivory Coast, akiwa ameonyesha ubora mkubwa kweli kweli, akiwashinda kina Serge Pokou na wengine kibao. Kwa hiyo Simba ameleta mchezaji ambaye age yake ukiangalia umri wake ni mdogo sana, miaka 22, akiwa amezaliwa 2002, kwa maana kwamba anaenda kuongeza ubora mkubwa sana pale katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba katika kupiga pasi za magoli, lakini pia kufunga pia. Mwamba huyu ana faida nyingi sana. Kwanza umri wake ni mdogo, bado ana nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Simba, lakini pia ana uwezo wa kuondoka na mpira na mabeki hata wawili na akafanya balaa, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho na kusababisha pia wafungaji au washambuliaji wakawa wanapeleka zaidi mipira kambani. Sasa kwangu mimi naweza nikasema ameondoka Chama, lakini leo ameingia Yan Charles Ahoua, kijana mwenye uchu, na Simba wamejaribu kuangalia vijana ambao kwanza wana umri mdogo, vijana ambao wao wenyewe wana matamanio yao kuweza kufika mbali zaidi, karia yao iweze kusogea zaidi, pengine kucheza maeneo mengi zaidi katika bara la Afrika au hata nje ya Afrika kutokana na ubora ambao wanao, lakini pia wanataka warudishe Simba kwenye makali yake ambayo walikuwa nao kwa misimu minne huko nyuma iliyopita. Kwa hiyo wanaleta vijana wadogo ambao kwanza wana uchu, vijana wenye jihada ambao wanaweza kuzalisha magoli mengi sana, lakini pia kuleta kizaazaa kwenye timu pinzani. So ni aina ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanawamendea kwa muda mrefu, hatimaye awamu hii wameamua kumwaga mpunga wa kutosha na kuweza kumsajili mwamba Yan Ahoua, miongoni mwa wachezaji bora sana. Msimu uliopita nilikwambia alikuwa MVP, kwa maana kwamba Simba amemleta MVP. Sasa Simba katika eneo la ushambuliaji pale wameshatambulisha wachezaji mpaka sasa watatu, Joshua Mutale, Steven Desse Mukwala, lakini pia Yan Charles Ahoua ambaye tulikuwa tukimuimba kwenye tetesi zetu FRIJI BOVU kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunakuambia kwamba Simba atamshusha Charles Ahoua, hata jana alizungumza, lakini leo hatimaye wamemtangaza nyota huyu. Leo mchana walisema watashusha kifaa mzawa, lakini baadaye wakasema saa 12 ya jioni watashusha mashine, na mashine yenyewe ni Charles Ahoua ambaye mara nyingi tulikuwa tukimripoti. Faida zake, anaweza kutumia kwa ufasaha sana au kwa ufanisi mguu wake wa kulia, kwa maana kama right wing anaweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana, anajua ku accelerate, lakini pia dribbling zake ni za hatari, anaweza kushuka kwenda kuchukua mipira, lakini anajua kupiga cross, lakini pia anaweza kucheza kama left wing, kwa maana winga ya kushoto kwa ubora mkubwa sana. Lakini sasa ukimtia namba 10 pale ndio umeweka kachumbari kwenye pilau, kwa maana kwamba mwamba ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho ambazo atazalisha magoli mengi sana. Kumbuka Simba sasa hivi ana Joshua Mutale ambaye Mutale anacheza kama winga, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10, kwa maana kwamba wanaweza wakawa wanabadilishana. Wakati huo juu pale wana Steven Desse Mukwala ambaye tayari shamtambulisha kama top striker wao. Sasa ni Simba namna gani ambayo inatengenezwa? Ni Simba ambayo inaweza ikaja kuwa tishio kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu wameangalia umri, kwa maana wachezaji wenye umri mdogo kwanza wana faida kukimbia distance kubwa sana uwanjani, wana uwezo wa kumwaga jasho kubwa sana uwanjani, wana uwezo wa kung'amua mambo kwa haraka sana, kwa maana quick reaction pale ambapo timu inakutana na zile timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kufanya high pressing, lakini pia tight marking pamoja na ile counter attack. Unajua faida ya kuwa na vijana ambao wana energy ya kutosha, wenye ubora, wenye determination ya hali ya juu na hiyo quality na class yao ni kwamba hata unapokutana na timu ambayo inafanya counter attack, ina maana unapata wachezaji ambao wanaweza ku overlap kwenda kukaba kwa kasi sana. Hata kama amezidiwa, counter attack imepigwa, unaweza wachezaji wakawa wanarudi kwa kasi kwenda kuokoa na kurudi kwenda kushambulia. Wakikutana na kocha ambaye ana uwezo wa kutengeneza Timu yao ikawa imebalance chemistry yao, kwa maana kwamba wakapata ile rhythm ambayo inafaa. Simba inaenda kuwa timu tishio sana, kwa sababu hawa ni vijana ambao kwanza huko walikotoka walikuwa wanapata nafasi ya kucheza first 11 panga pangua. Joshua Mutale umkosi, Jean Ahoua pia umkosi kwenye first 11 ya kikosi alichotoka, lakini pia huyu mwamba Steve Desse Mukwala pia humkosi kwenye kikosi chao huko alikotoka. Kwa hiyo wameleta wachezaji ambao wana ubora mkubwa, alafu wao wenyewe wanajua malengo yao ni nini. Kuna wachezaji ambao wameondoka Simba, wengi walikuwa wanaumia. Ameondoka Chama, Saido Ntibazonkiza, Boko pamoja na Luis Jose Miquissone. Hao ni wachezaji ambao walishafikia mafanikio, lakini klabu inataka mafanikio. Wachezaji wale walikuwa wanacheza sometime hawajitumi uwanjani, yani wanajisukuma, wanajivutavuta, lakini hao wameingia ni wapya, kwanza hawajuani. Pili, kila mmoja anataka kutengeneza jina lake, kila mmoja anatafuta ustaa ndani ya timu. Kwa hiyo unavyomleta Jean Charles Ahoua, kijana mdogo umri wa miaka 22, barobaro kabisa, anapiga pande, mapasi ya kutosha, mapasi ya upendo, afu yeye mwenyewe anafunga. Wewe unategemea kitu gani? Naiona Simba inaenda kufanya vizuri sana kwenye ligi msimu ujao, lakini pia naiona Simba ikifanya vizuri pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa msimu ujao anacheza kombe la shirikisho. Nimezoea kusema ligi ya mabingwa kwa sababu huko walifika hatua ya robo finali mara nyingi sana, lakini kwa sasa kombe la shirikisho barani Afrika huenda kwa hiki kikosi ambacho Simba anakisuka wakafika hata hatua ya nusu fainali ama fainali, hata kuchukua kombe, kwa sababu vyuma vinashushwa kweli kweli. Na leo wamedhihirisha hilo kwamba wanataka vijana, walisema kwamba wanataka wasafishe wachezaji wenye umri mkubwa, walete vijana. Leo wameanza na miaka 22 Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua miaka 22 tayari, Steven Desse Mukwala akiwa na miaka 24. Kwa hiyo ukiangalia ni 20 20 tu, wachezaji wenye energy ya kutosha, composure hali ya juu, ubora mkubwa. Faida nyingine ya Jean Charles Ahoua, anaweza kupiga free kick, kwa maana kwamba ni king wa kupiga zile mipira iliyokufa, mipira ya kutenga, ana uwezo wa kupiga na kufunga, lakini pia ni mzuri sana kwenye second ball. Yale mambo ambayo alikuwa anafanya Faisal Salum Feitoto, ile mipira ambayo inarudi kama rebound, kwa maana mipira ile ya pili au second ball, mwamba anapiga na kupeleka mipira kambani. Ni mzuri sana kupiga mipira ya kona kwa ufanisi mkubwa sana, lakini pia ni mzuri kutengeneza mashambulizi kwa kushtukiza, kwa maana kufanya counter attack. Yeye high pressing yake ni ya kiwango cha juu sana, kwa maana kwamba wanatengeneza timu ambayo ina ushindani kwa sababu wote ni vijana, lakini pia wote wana uchu, kwa maana kwamba ile kwenda wawili wawili, nipe nikupe, anaweza akazitengeneza sana hizo yeye pamoja na Steve Desse Mukwala pamoja na mtaalamu wa kuitwa Joshua Mutale, huku naambiwa pia Elie Mpanzu hivi karibuni anatua pale Msimbazi. Hiyo Simba usipime, inaenda kuwa Simba ya moto sana msimu huu, na hapa lazima uelewe kwamba Mohamed Dewji Mo amerejea kazini. Unajua huko nyuma ilikuwa kuna changamoto, pesa zilikuwa hazitoki, sajili zilikuwa zinafanyika, Simba wanarundika rundo la wachezaji, wachezaji nane wanaingia kwenye timu eneo la ushambuliaji. Lakini kwa sasa wamezingatia ripoti ya makocha, kwa sababu kama sasa hivi wameangalia eneo la ushambuliaji, ameondoka Saido, ameondoka Chama, ameondoka John Bocco, ameondoka Yan Baleke, akaondoka Mozi Piri, akaondoka Luis Miquissone huko nyuma, kwa maana wana fulfill kwanza yale magepu wachezaji hao, takriban wachezaji saba wa kigeni, halafu wanaanza kuimarisha katika eneo lao la nyuma, kwa sababu nyuma tayari Lameck Lawi wana beki mwingine wamemchukua Super Sport ambaye ni mzawa pia Mtanzania huyu, anacheza pale, lakini pia nimeambiwa eneo la kushoto pia anamtafutia Zimbwe mtu, wameboresha pia eneo la Shomari Kapombe kwa kumwongezea mkataba mchezaji yule Iza Patrick Mwenda. Alafu ukiangalia juu pale wanaleta kiungo pale anaitwa Debora Mavambo kutokea Kongo, mchezaji waliozaliwa Luanda pale Angola, ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa, defensive midfielder typical. Ukiangalia katika eneo hilo Simba amekamilika kuanzia eneo la ulinzi, wanakuja katika eneo hili sasa la kiungo mkabaji, halafu wanakuja katika eneo lile pale la kusambaza upendo, kwa maana kwamba Charles Yan Ahoua. Hiyo Simba inakuwa ya moto kweli kweli. Wana Simba inabidi leo wafurahi sana, kwa sababu Simba imeanza kufanya kazi. Mo amepata watu wa kufanya kazi. Crescentius Magori ameingia kazini, Mafia yule ameanza kutembea kama Vasco da Gama, Afrika hii anaipita anavyotaka, ameanza kushusha miamba kweli kweli, na tunaiona Simba ikijengwa upya, kwa maana sasa anaangalia vijana wenye uchu, vijana wadogo ambao kwenye mtandao wao pia wa Instagram wameandika kwamba wamempa mkataba wa miaka 2 na wakiamini kwamba watamuongezea kandarasi huko mbele kunako klabu hiyo pale endapo mchezaji huyo atakuja kuprove kwa kile alichonacho au kuonyesha zaidi ubora wake tofauti na kile ambacho wengi wanatazamia. Charles Ahoua ni mchezaji wa namna gani? Akiwa pale Stella Abidjan, Ivory Coast, mwamba huyu msimu uliopita 2023-24 Alifanikiwa kuwa MVP kwa maana mchezaji bora wa ligi ya pale Ivory Coast, akiwa ameonyesha ubora mkubwa kweli kweli, akiwashinda kina Serge Pokou na wengine kibao. Kwa hiyo Simba ameleta mchezaji ambaye age yake ukiangalia umri wake ni mdogo sana, miaka 22, akiwa amezaliwa 2002, kwa maana kwamba anaenda kuongeza ubora mkubwa sana pale katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba katika kupiga pasi za magoli, lakini pia kufunga pia. Mwamba huyu ana faida nyingi sana. Kwanza umri wake ni mdogo, bado ana nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Simba, lakini pia ana uwezo wa kuondoka na mpira na mabeki hata wawili na akafanya balaa, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho na kusababisha pia wafungaji au washambuliaji wakawa wanapeleka zaidi mipira kambani. Sasa kwangu mimi naweza nikasema ameondoka Chama, lakini leo ameingia Jean Charles Ahoua, kijana mwenye uchu, na Simba wamejaribu kuangalia vijana ambao kwanza wana umri mdogo, vijana ambao wao wenyewe wana matamanio yao kuweza kufika mbali zaidi, karia yao iweze kusogea zaidi, pengine kucheza maeneo mengi zaidi katika bara la Afrika au hata nje ya Afrika kutokana na ubora ambao wanao, lakini pia wanataka warudishe Simba kwenye makali yake ambayo walikuwa nao kwa misimu minne huko nyuma iliyopita. Kwa hiyo wanaleta vijana wadogo ambao kwanza wana uchu, vijana wenye jihada ambao wanaweza kuzalisha magoli mengi sana, lakini pia kuleta kizaazaa kwenye timu pinzani. So ni aina ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanawamendea kwa muda mrefu, hatimaye awamu hii wameamua kumwaga mpunga wa kutosha na kuweza kumsajili mwamba Jean Ahoua, miongoni mwa wachezaji bora sana. Msimu uliopita nilikwambia alikuwa MVP, kwa maana kwamba Simba amemleta MVP. Sasa Simba katika eneo la ushambuliaji pale wameshatambulisha wachezaji mpaka sasa watatu, Joshua Mutale, Steven Desse Mukwala, lakini pia Jean Charles Ahoua ambaye tulikuwa tukimuimba kwenye tetesi zetu Friji Bovu kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunakuambia kwamba Simba atamshusha Charles Ahoua, hata jana nilizungumza, lakini leo hatimaye wamemtangaza nyota huyu. Leo mchana walisema watashusha kifaa mzawa, lakini baadaye wakasema saa 12 ya jioni atashusha mashine, na mashine yenyewe ni Charles Ahoua ambaye mara nyingi tulikuwa tukimripoti. Faida zake, anaweza kutumia kwa ufasaha sana au kwa ufanisi mguu wake wa kulia, kwa maana kama right wing anaweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana, anajua ku accelerate, lakini pia dribbling zake ni za hatari, anaweza kushuka kwenda kuchukua mipira, lakini anajua kupiga cross, lakini pia anaweza kucheza kama left wing, kwa maana winga ya kushoto kwa ubora mkubwa sana. Lakini sasa ukimtia namba 10 pale ndio umeweka kachumbari kwenye pilau, kwa maana kwamba mwamba ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho ambazo atazalisha magoli mengi sana. Kumbuka Simba sasa hivi ana Joshua Mutale ambaye Mutale anacheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10, kwa maana kwamba wanaweza wakawa wanabadilishana. Wakati huo juu pale wana Steven Desse Mukwala ambaye tayari shamtambulisha kama top striker wao. Sasa ni Simba namna gani ambayo inatengenezwa? Ni Simba ambayo inaweza ikaja kuwa tishio kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu wameangalia umri, kwa maana wachezaji wenye umri mdogo kwanza wana faida kukimbia distance kubwa sana uwanjani, wana uwezo wa kumwaga jasho kubwa sana uwanjani, wana uwezo wa kuungamua mambo kwa haraka sana, kwa maana quick reaction pale ambapo timu inakutana na zile timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kufanya high pressing, lakini pia tight marking pamoja na ile counter attack. Unajua faida ya kuwa na vijana ambao wana energy ya kutosha, wenye ubora, wenye determination ya hali ya juu na hiyo quality na class yao ni kwamba hata unapokutana na timu ambayo inafanya counter attack, ina maana unapata wachezaji ambao wanaweza ku overlap kwenda kukaba kwa kasi sana. Hata kama amezidiwa, counter attack imepigwa, unaweza wachezaji wakawa wanarudi kwa kasi kwenda kuokoa na kurudi kwenda kushambulia. Wakikutana na kocha ambaye ana uwezo wa kutengeneza timu yao ikawa imebalance chemistry yao, kwa maana kwamba wakapata ile rhythm ambayo inafaa, Simba inaenda kuwa timu tishio sana, kwa sababu hawa ni vijana ambao kwanza huko walikotoka walikuwa wanapata nafasi ya kucheza first 11 panga pangua. Joshua Mutale umkosi, Jean Ahoua pia umkosi kwenye first 11 ya kikosi alichotoka, lakini pia huyu mwamba Steven Desse Mukwala pia humkosi kwenye kikosi chao huko alikotoka. Kwa hiyo wameleta wachezaji ambao wana ubora mkubwa, alafu wao wenyewe wanajua malengo yao ni nini. Kuna wachezaji ambao wameondoka Simba, wengi walikuwa wanaumia. Ameondoka Chama, Saido Ntibazonkiza, Boko pamoja na Luis Jose Miquissone. Hao ni wachezaji ambao walishafikia mafanikio, lakini klabu inataka mafanikio. Wachezaji wale walikuwa wanacheza sometime hawajitumi uwanjani, yani wanajisukuma, wanajivutavuta, lakini hao wameingia ni wapya, kwanza hawajuani. Pili, kila mmoja anataka kutengeneza jina lake, kila mmoja anatafuta ustaa ndani ya timu. Kwa hiyo unavyomleta Jean Charles Ahoua, kijana mdogo umri wa miaka 22, barobaro kabisa, anapiga pande, mapasi ya kutosha, mapasi ya upendo, afu yeye mwenyewe anafunga. Wewe unategemea kitu gani? Naiona Simba inafanya vizuri sana kwenye ligi msimu ujao, lakini pia naiona Simba ikifanya vizuri pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Kwa msimu ujao wanacheza kombe la shirikisho. Nimezoea kusema ligi ya mabingwa kwa sababu huko walifika hatua robo finali mara nyingi sana, lakini kwa sasa kombe la shirikisho barani Afrika huenda kwa hiki kikosi ambacho Simba wanakisuka wakafika hata hatua ya nusu fainali ama fainali, hata kuchukua kombe, kwa sababu vyuma vinashushwa kweli kweli. Na leo wamedhihirisha hilo kwamba wanataka vijana. Walisema kwamba wanataka wasafishe wachezaji wenye umri mkubwa walete vijana. Leo wameanza na miaka 22 Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua miaka 22, tayari Steven Desse Mukwala akiwa na miaka 24. Kwa hiyo ukiangalia ni 20 20 tu, wachezaji wenye energy ya kutosha, composure hali ya juu, ubora mkubwa. Faida nyingine ya Jean Charles Ahoua, anaweza kupiga free kick, kwa maana kwamba ni king wa kupiga zile mipira iliyokufa, mipira ya kutenga, ana uwezo wa kupiga na kufunga, lakini pia ni mzuri sana kwenye second ball. Yale mambo ambayo alikuwa anafanya Faisal Salum Feitoto, ile mipira ambayo inarudi kama rebound, kwa maana mipira ile ya pili au second ball, mwamba anapiga na kupeleka mipira kambani. Ni mzuri sana kupiga mipira ya kona kwa ufanisi mkubwa sana, lakini pia ni mzuri kutengeneza mashambulizi kwa kushtukiza, kwa maana kufanya counter attack. Yeye high pressing yake ni ya kiwango cha juu sana, kwa maana kwamba wanatengeneza timu ambayo ina ushindani kwa sababu wote ni vijana, lakini pia wote wana uchu, kwa maana kwamba ile kwenda wawili wawili, nipe nikupe, anaweza akazitengeneza sana hizo yeye pamoja na Steve Desse Mukwala pamoja na mtaalamu wa kuitwa Joshua Mutale, huku naambiwa pia Elie Mpanzu hivi karibuni anatua pale Msimbazi. Hiyo Simba usipime, inaenda kuwa Simba ya moto sana msimu huu, na hapa lazima uelewe kwamba Mohamed Dewji Mo amerejea kazini. Unajua huko nyuma ilikuwa kuna changamoto, pesa zilikuwa hazitoki, sajili zilikuwa zinafanyika, Simba wanarundika rundo la wachezaji, wachezaji nane wanaingia kwenye timu eneo la ushambuliaji. Lakini kwa sasa wamezingatia ripoti ya makocha, kwa sababu kama sasa hivi wameangalia eneo la ushambuliaji, ameondoka Saido, ameondoka Chama, ameondoka John Bocco, ameondoka Yan Baleka, akaondoka Mozi Piri, akaondoka Luis Miquissone huko nyuma, kwa maana wana fulfill kwanza yale magepu wachezaji hao, takriban wachezaji saba wa kigeni, halafu wanaanza kuimarisha katika eneo lao la nyuma, kwa sababu nyuma tayari wana Lameck Lawi, wana beki mwingine wamemchukua Super Sport ambaye ni mzawa pia Mtanzania huyu, anacheza pale, lakini pia nimeambiwa eneo la kushoto pia wanamtafutia Zimbwe mtu, wameboresha pia eneo la Shomari Kapombe kwa kumwongezea mkataba mchezaji yule Israel Patrick Mwenda. Alafu ukiangalia juu pale wanaleta kiungo pale anaitwa Debora Mavambo kutokea Kongo, mchezaji aliyozaliwa Luanda pale Angola, ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa, defensive midfielder typical. Ukiangalia katika eneo hilo Simba amekamilika kuanzia eneo la ulinzi, wanakuja katika eneo hili sasa la kiungo mkabaji, halafu wanakuja katika eneo lile pale la kusambaza upendo, kwa maana kwamba Charles Yan Ahoua. Hiyo Simba inakuwa ya moto kweli kweli. Wana Simba inabidi leo wafurahi sana, kwa sababu Simba imeanza kufanya kazi. Mo amepata watu wa kufanya kazi. Clatous Magori ameingia kazini, Mafia yule ameanza kutembea kama Vasco da Gama, Afrika hii anaipita anavyotaka, ameanza kushusha miamba kweli kweli, na tunaiona Simba ikijengwa.
Kwenye friji bovu bwana Walter, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa pia kutangazwa pale Msimbazi ni pamoja na nyota mmoja kutokea Stella Abidjan. Unamfahamu bwana mdogo eh? Unamfahamu vizuri.
Kiungo wa mpira.
Mwamba kabisa anaitwa Jean Charles Ahoua, na yeye pia ni playmaker namba 10 typical. Tushai kumgusa hapa eh? Lakini kwa taarifa nilizopenyezewa ni kwamba Simba ameshamalizana naye, yaani huyu ni namba 10 piwa ambaye wanataka aende akazibe ule mwanya wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini pia ana faida nyingi tu akiwa uwanjani. Anaweza akacheza kama namba 8, anaweza akacheza kama namba 7, anaweza akacheza pia kama namba 11, kwa maana kwamba ukiachana na attacking midfielder, kwa maana namba 10 nyuma striker kwa ajili ya kupiga yale mapande, pasi za upendo na nini, anaweza akacheza right winger vizuri kabisa, anaweza akacheza left winger vizuri, lakini pia anaweza akacheza kama namba 8 na age yake inambeba. Amezaliwa 2022 Julai mosi, kijana bado mdogo akiwa na umri wa miaka 22 kutokea pale Stella Club Abidjan pale Ivory Coast ya Cote d'Ivoire. Alifaa vizuri sana huko msimu uliomalizika, na sasa Simba unaambiwa wako mbioni kwenda kumtangaza kutokana na kile ambacho wanaamini kutoka kwa mchezaji huyu. Sasa mimi naendelea kuamini kwamba Simba wanajenga timu yao, sababu wachezaji wengi ambao wametajwa mpaka sasa na ambao wameanza kumalizana nao, umri wao ni miaka ambayo inaruhusu mchezaji kucheza, inaruhusu mchezaji kucheza akiwa na jihada, inaruhusu mchezaji kucheza kwa ajili ya kujipambania na kuipambania timu. Mfano kina Elie Mpanzu unakuta miaka 20 na ngapi, 22, 23 pale. Haya, Joshua Mutale ana miaka yake 22. Huyu Steven Desse Mukwala ana miaka yake 24.
Huyu hapa ambaye anatajwa kama Simba wakimalizana naye wakimtangaza na umri wa miaka 22. Wanajenga timu ambayo itakuja kuwa ya ushindani zaidi. Mimi naamini sana timu ikiwa vijana inaweza ikawa timu bora na isiyo timu bora, lakini kutokana na falsafa ya kocha ambaye unakuwa naye, kocha anayekuja anahimili kucheza na vijana, anaweza kuwajenga kisaikolojia kutokana na pressure ya mashabiki, pressure ya club na vitu kama hivyo, kwa sababu Simba leo wameshaondoka wale magwiji, amebaki Zimbwe. Kwa upande wa wachezaji ambao ni masinia sasa ambao wamekutwa pale ni nani? Mohamed Hussein, eh?
Mohamed Hussein yuko Kapombe, Mzamiru.
Mzamiru.
Bado wapo wengi.
Wapo, lakini Zimbwe ndo watakuwa na mikoba zaidi ya kukaa na wachezaji sasa hivi.
Zimbwe ndo nahodha club.
Ndo nahodha pia. So wewe unamuonaje kwanza?
Well,
Jean Charles Ahoua.
Unajua ni promising player, mchezaji ana umri mdogo, kwa hiyo anahitaji kwanza kuja kuprove ndani ya club ambayo ina pressure kubwa sana. Yaani kule alikotoka kulikuwa kuna pressure ambayo iko hapa. Hapa kuna pressure kubwa sana ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja, kutoka kwa viongozi, benchi la ufundi mpaka mashabiki ambao wamekuwa wanakushangilia. Wanakushangilia leo, kesho nakuzomea, wanataka uondoke. Wanaamini hapo umepigwa. Kwa hiyo anakuja kwenye kisema ambapo kuna pressure kubwa, na akizingatia kwamba watu ambao wameondoka kwenye maeneo hayo, wachezaji ambao pia walikuwa na msimu bora msimu uliopita, lakini wao watu wanaamini kabisa sio standard yao. Yaani watu wanaamini Chama kuhusika magoli 14 kwenye msimu mzima si namba ambazo inabidi ahusike nazo yeye per season. Kwa upande wake ameflop kwa upande wa ligi kuu. Kwa hiyo inabidi uje kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya yeye kwa msimu uliopita. Ni kazi ngumu sana ukiwa umekuja kwenye klabu ambayo ni ngeni. Lakini the good thing wanakuja wakati ambao pia watakuwa na nafasi ya kufanya makosa na kurekebisha makosa yao, kwa sababu wale ambao wanapaswa kucheza katika maeneo hayo walikuwa na ubora mkubwa wanakuwa wameondoka klabuni. Kwa hiyo wanapata room ya kupata game time ya kutosha. It's different na ukikuta wale ambao wako pale, ukifanya kosa moja utakaa bench mpaka msimu unaisha na kucheza wale wale kila siku. Kwa hiyo the good thing kwamba wanakuja kwenye klabu ambayo pia best players wao wengi wanakwenda kuachia msimu ambao wana umri mkubwa, mmoja wapo na kina Chama na kina Saido Ntibazonkiza na wengine ambao wanafuata kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mimi nahitaji zaidi kumuona kwenye pitch zaidi, is difference na kwa upande wa Mukwala pamoja na Mutala ambao tayari nimewaona wakiwa kwenye mechi za kawaida tu, lakini kwa upande wake nimebahatika kuona clips peke yake, kwa hiyo hazitoshi kuona ubora wake huo, lakini what I believe ukisoma profile yake, so ukiangalia clips zake ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, ana kipaji kikubwa ndani ya pitch. Kwa hiyo anaweza kwenda kuofa Simba ndani ya pitch, na uzuri ni kwamba ana age ambayo ana age ya mpira, kwa hiyo anaweza kuofa Simba misimu mitatu miwili, baada hapo akafanya biashara ya mpira, na that's how football inakuwa. Big fish wanakula kama baharini, samaki wakubwa wanakula samaki wadogo. Kwa hiyo mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22 kumsajili sasa hivi, kumtumia misimu mitatu minne, baada ya hapo mmefika zako nusu finali, robo finali ya CAF Champions League, wanakuja ma giant teams zinakuja zinaweka donge no.
Kwa hiyo inabidi wampe mkataba mzuri wa miaka mingi ambao baadaye wanaweza kupata kipengele cha kupata kitu.
Yes, mzuri That's how ndo biashara ya football, David Pasco. Yaani leo hii Al Ahly hawezi kucompete ni mchezaji sokoni na Simba au na watu wengine, hapana. Yaani hawa kina Khalid Aucho sisi tunaona kwamba ni superb, walikopo Misri, injury za goti zikawasumbua wakashindwa kushine. Yaani Khalid Aucho umeona sasa hivi Young Africans hapa, kule Misri shughuli ilimshinda kutokana na majeraha. Kwa hiyo that's what happened kwamba big fish wakichoka wachezaji wanarudisha huku, sisi tunaona wao ni mali. Lakini walienda kule wakiwa na umri mdogo sana. Yaani Khalid Aucho ambaye unamuona sasa hivi kwa Young Africans, yani yuko jioni. Kwa upande wao wanaona Ndio wanakuja sasa hivi.
Analetewa watu.
Na kwa upande wa na mimi ndio maana naamini kabisa kwamba ukizungumza mtu kama Luis Miquissone ambaye Simba alimsajili kwa umri mdogo wakaweza kumuuza, that's football, wafanya biashara ya mpira. Walifanya hivyo pia kwa Pape Ousmane Sakho, Peter Banda akiweza kuclick. Na nikukumbushe kwamba hii ni kwa mara ya pili Simba wasajili wachezaji ambao wana umri mdogo kwa wakati mmoja. Mara mwisho kufanya hivyo hawakuweza kusucceed.
Ya Pape Sakho, Peter Banda.
Yes, msimu ambao aliondoka Chama pamoja na Miquissone, waleta wachezaji na umri mdogo mdogo, wakaja kina Charles Lafo, wakija kina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho na wengineo wengi kwelikweli, lakini bado wote hao hawakuweza. Pia aliingia pia na kina Israel Patrick Mwenda, lakini wengi wao bado wamebaki, wengi wao walishindwa kwenye ku click na yale malengo ya Simba kuweza kusucceed. What I believe ni kwamba hawa wachezaji wadogo inabidi waweze kuona ubora, inabidi pia wakae na wachezaji ambao wana umri mkubwa ama wachezaji ambao wana experience kubwa zaidi. Wakati huo pia unawapa zaidi nafasi vijana. That's how Madrid imekuwa ikijengwa. Yaani wanakuja big players wanakuwa pale, then wanakuja wachezaji wadogo wadogo wanapewa nafasi wakiwa wanaungana na big players. Baadaye big players wakiondoka, wanabaki madogo wenyewe kwa washakomaa, wanaendelea kustick pale pale ambapo wametoka.
Sawa.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba Chama wapya wanaenda kutengenezwa?
Yani it's need time. Yani ni ngumu kusema wanakwenda kupata Chama mpya. Kwa sababu watu wanachoangalia sasa hivi Simba sio kumpata Chama, ni kuandaa timu kwenda kushindana sokoni.
That is
Yani kwa sababu ukisema tumpate Chama, it cannot be possible.
Asante. Hapo sasa umeongea kiutu uzima.
Kiutu uzima kwa maana gani?
Umekuwa mdogo wangu sasa hapo umekuwa. Sasa hapo achana na jina la Chama, tengeneza timu mpya.
Hadi yani unajua issue.
Tushamaliza, sitaki ku add anything. Maana taarifa zilizosambaa sana mitandaoni ni kuhusiana na Failasufi Feisal Salum Feitoto.
Hatari bwana eh?
Ameimbwa sana huyu.
Wanasemaje?
Taarifa ambazo kupitia kwa vyanzo makini kabisa inasema siku ya jana Simba walifanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha wanampata Failasufi Feisal Salum kutoka Azam FC, kwa maana kwamba vikao vilikuwa vinaendelea na kikao cha jana kilikuwa na mazungumzo chanya kwa pande zote mbili na taarifa zilizopo ni kwamba Simba na Feisal jambo kama linaenda kuwa vizuri. Lakini jana sasa ofisa habari wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabiti Chumwi Zaka za kazi anasema anakasirishwa na hizi habari kwamba Feisal anaenda Simba, sijui Feisal vipi, kwa sababu anasema kwani wao ndo wanapaswa kuwa na wachezaji wazuri kuliko sisi. Yaani wakimwona mchezaji wetu mzuri ana ubora hawataki tu enjoy, lazima tusikie hizi habari. Anasema of course tetesi ni swala la ni kitu kizuri kwa sababu ndio muda wenyewe wa tetesi. Inafanya pia mpira wetu uhype mpira. Ligi imesimama au ligi imefika tamati mpaka ije tena. Lakini anasema gharama ya Failasufi ni bilioni takriban 13.
Endelea eh? Nakusikiliza eh?
Anachojaribu kuelezea Zaka, mimi namuelewa kama afisa habari kwamba yeye anapigania klabu yake,
hapo kofia mbili. Kuna mapenzi ya mchezaji kwake mapenzi ya timu na kazi yake.
na timu yake, na kazi yake, Vitu vitatu Ndio maana Na ndio maana amekasirika sana.
Vitu vitatu yuko kwa mtu mmoja. Ndio maana unapata maelezo unayonipa wewe. Ndio nakwambia kwanza, kwa nini wachezaji wakubwa wote wakija hapa wao wanawataka? Kwa sababu wanaona kabisa big players, big player anakwenda
hawastahili kucheza Azam, deserve kucheza Yanga na Simba.
Yes.
Kwa hiyo yeye anachoamini kwamba Feisal ana mkataba na Azam wa miaka miwili. Mpaka sasa hivi mkataba wake unaenda kumalizika 2026. So sawa. Lakini kama afisa habari sio kila kitu Walter unashirikishwa wakati mazungumzo yanafanyika. Afisa habari wewe huwa unapewa tu feedback. Mfano mdogo, issue ya Chama Ahmed Ally alikuwa anakuambia yeye sasa hivi anaongea kitu ambacho amepewa mezani akizungumze kuhusiana na mwamba wa Lusaka. Lakini final touch hajapewa final touch kwamba bwana mwamba anabaki au anaondoka. Maana yeye aliwekwa njia panda, semaji lenyewe sio mpaka Chama anaondoka, yeye mwenyewe alikuwa tu anajua, ambiwa bwana wewe tutakuja tukupe habari uje uimwage. Sasa huyu naye katika masuala ya mazungumzo ya mchezaji,
Umesikia mfano ukirifai hicho ambacho amekisema za kazi. Hicho pia alikisema pia kwa Dube wiki moja tu kabla. Wiki moja.
Aliongea kuhusiana na Dube.
Yaani aliongea wiki ongea Dube, sisi tunatuambia mzee hela imeingia, nasema hela haijaingia. Sometimes wanakuwa wanaongea hivi madi pia bado sio muda wao kuzungumza kama club.
Yes.
Sasa taarifa anakuwa lakini bado hawezi kuzungumza. Kuzungumza kuna neno amesema kwamba kwa nini wachezaji wakubwa wakiwepo kwetu sisi nyinyi mnakuwa mnawataka.
Mnawataka.
Mnaamini kwamba Azam FC haiwezi kuwa na wachezaji bora. That means there's something gonna, kuna kitu kinakwenda kutokea.
Kuna kitu kinamtafuna.
Yaani umeona kauli kwamba kwa nini wachezaji wakubwa wote tukiwa nao sisi nyinyi mnakuwa mnaamini hawapaswi kucheza hapa. Maneno ya mtu mzima anaongea hayo Kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, kutoka kwenye koromeo lake amebana namna hii, Amejikunja, that means anaumia.
Analia. anaumia.
Ndio
Sasa ni kwa sababu
Nimekwambia awali kwamba big big fish wanakula samaki wadogo. Yaani bado mimi naamini hata kama Simba amemaliza chini ya Azam FC, bado Simba, bado Azam FC haijafikia bado ugiant wa Simba wala Young Africans.
Ya kabisa, bado sana.
Bado hajafika huko.
Ni kama Orlando na Kaizer pale Afrika Kusini, alafu unamfanisha na Masandawana ambaye yeye ni kama tu Azam. Sawa, ana uwezo wa kuwa na wachezaji wakubwa, lakini
No, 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 hata no. Hata ile Mamelodi haijafika. Hata yani hata ile Mamelodi haijafika. For instance, na mfano mrahisi Manchester City misimu 10, 12 iliyopita halikuwa au team kama miongoni mwa timu bora EPL wala bara dunia, lakini sasa hivi ni moja kati ya klabu kubwa. Imeichupukia miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Sivyo? Ndio imeibuka sasa hivi. Sawa. Mamelodi Sundowns miaka 10 iliyopita, 7 iliyopita haikuwa ubora uko nao sasa hivi. Sawa. Ubora ambao umeweza kuwa nao Mamelodi Sundowns sio ubora ambao yuko nao Azam FC kwenye ligi kuu.
Sawa, sasa taarifa tu ambazo zipo ni kwamba mazungumzo ya juu yanaendelea baina ya viongozi wa juu wa wekundu wa Msimbazi Simba na viongozi wa Azam FC, uongozi wa juu kabisa kuhusiana na Mwamba Failasufi atimkie zake unyamani. Unaelewa eh? Viongozi wamekutana, wamefanya mazungumzo kuhakikisha uhamisho wa Faisal unakamilika, na Simba wako tayari kuwapa Azam mzigo ule wanaotaka, na ishu imeshamfikia bwana mkubwa wa Dubai, na Faisal alishatumiwa, alishaambiwa kabisa wanakutumia tiketi uje Dubai wayajenge. Lakini kufanya mazungumzo, Simba hawafanyi mazungumzo na Faisal, elewa hilo. Wanafanya mazungumzo na Azam FC kwa sababu haupaswi kumshawishi mchezaji aliyo kwenye mkataba na timu nyingine.
Uongozi wa Azam.
You understand? Kwa maana kwamba wanaangalia uwezekano wa kumpata Faisal Salum kutokana na ushawishi walionao. Lakini kumbuka pia baadhi ya viongozi wa Azam nao pia ni wanyama mle.
Mimi sijaongelwa. I'm not there. Sorry. Sipo kwenye hilo. Sipo kwenye hilo mzee.
Kwa hiyo Faisal, Sasa si tangu zamani vitu viko wazi.
Kwa nini useme ni wanyama? Kwani hamna upande wa pili pale?
Yanga kuna mtu wa Simba na Simba kuna mtu wa Yanga. Hii timu watu wako ndani. Unashanielewa vizuri?
Sasa.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba issue ya Faisal Salum na Azam FC, Simba uongozi wa juu kwa maana kwamba board member au board ya wakurugenzi ndio inaenda kuamua, kwa sababu wao ndio wanaongea na viongozi wa Azam.
Correct ni kwamba
Tunamhitaji huyu jamaa, kwa hiyo pesa ambayo mnasema sisi tutawapa.
Bilioni ngapi umesema? Bi inafika?
Hapana. Sasa hii si Zaka anaongea.
Yaani unajua yaani hivi ndio kitu moja.
Achana na maneno ya Zaka bwana.
Unajua issue ni kwamba umesikia? Yaani issue hata kama mtu akiomba baba milioni 800 mia ngapi, watu walipe hela kwa wakati mmoja. Installment tu. Bwana, kila dirisha tunakupa kiasi fulani. Sawa eh? Ndio watu wanaofanya biashara. Hata barani Ulaya watu ndio wanafusia wachezaji hivyo. Yaani watu hawalipi eti bilioni moja peka tu bilioni moja tu boom. Baadaye kwenye vitabu vyako vya msubi itakuja kukamata ile.
Ila Faisal leo naamini linaenda kutokea.
Why not? Yaani kwenye football anything can happen. Yaani kwenye football David Pasco chochote kinaweza kutokea. I'm sure hata yeye Faisal deal ya kwenda Simba anaitamani sana.
Analitaka sana.
Kwa sababu anaamini ni sehemu ambako anakwenda kuzungumzwa zaidi. Unajua namba ambazo amekuwa nazo Azam FC ni kama vile watu wanazichukulia baridi baridi.
Wala yule poa eh?
Na ni kwa sababu pia hakuna watu wengi kuisemea Azam FC ukiachana na maafisa habari wao na sisi waandishi wa habari. Sasa yani hakuna watu wengine wanaweza kumpamba Faisal Salum. Ila kama yuko upande mmoja kati ya hizi pande mbili angezungumzwa sana Faisal Salum. Na sasa ingekuwa anatajwa kwenda nje ya nchi. Sasa lakini kwa sababu kwa Azam FC umezungumza, kumesikia kuna lili mkuja siku kutoka Mamelodi Sundowns, nimesikia Kaizer Chiefs wapi wapi wanazungumza hivyo sawa, lakini what I believe kwa Faisal Salum yeye mwenyewe ataamua wapi ni sehemu sahihi kwenda, lakini the bad thing kwamba sasa hivi jambia liko kwa upande wa viongozi wa Azam FC, wao ndio wanaamua kwamba tunamuuza bwana mdogo kwa bei gani, anakwenda sehemu gani, dogo unataka kwenda hapa, umekubali kwenda hapa, sasa unachukua fedha nenda katwange, kwa sababu ndio biashara ya football.
Kaizer Chiefs. Nenda.
Unajua kama Azam FC wakiamua kuna labda wakiomba Simba milioni 800, Simba akisema tutalipa kwa kila term tunawapa 250 250. It's okay. Kama ni kwa market dirisha hili tunawapa 250, dirisha lijalo Januari 250, kwa ndani ya miaka miwili tutakuwa tumeweza milioni 800 yenu.
Yeah.
It's okay. Na pengine una kipengele kigumu bwana, baba mkifika nusu finali mnalipa mimi kiasi cha fedha.
Zake
Mkichukua ubingwa mnalipa kiasi cha fedha. Unaweka terms ambazo zitafanya wewe mchezaji yule yuko kwa kile bado unanufaika naye.
Ya kabisa.
Yaani juzi Dortmund ameenda finali, si ndivyo?
UEFA Champions League, yeah.
Champions League, lakini bado pia Borussia wameingiza hela.
Sana.
Kwa sababu ile kutoka nani? Kutoka United, kwa sababu alimwambia kwamba akija huko Dennis Tus akifanya hivyo sisi tunapiga hela.
Sancho.
That's how biashara football inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni win-win situation.
Sawa. Yaani wewe Man U haupo. Haupo kabisa mjini. Lakini Man U yaani hayupo kabisa hiyo UEFA, lakini kala hela ya UEFA. Ndio namna ambavyo biashara inafanyika. Kwa mimi nataka niwaambie Zaka kitu kimoja.
Yeah, that's how.
Zaka anapaswa kufahamu kwamba Azam ndo waliowarejesha Simba kwenye ramani ya soka. Waliwapa Boko, wakampa Kapombe, Nyoni na Aishi Manula. Wachezaji takriban wanne wa nguvu kabisa. 2, 18, 19.
Sio wachezaji wanne, first 11 player wa timu ya taifa na club kwa wakati huo.
First 11 yao walipeleka na timu ya taifa na klabu. Wakaipeleka Simba Sports, kwamba wakawa wanakuja na ile propaganda wanajenga timu ya vijana. Ila Faisal ni kama tu mkate kwa chai, sio mgumu.
Nah.
Lakini kuna kipengele kile ambacho kiliwekwa, wanasema wahenga Yanga inabidi wapate pesa Faisal akiwa anauzwa.
Hicho kipengele wao Azam FC walikiweka.
Hashimu akasemaje? Ibwe akasema hawalambi mkono,
Hata unajua it's okay. Yaani kwa just imagine kwa mfano basi Simba Yanga wanataka labda milioni ngapi? Labda milioni 200. Sichukue milioni 200. Lakini kile ambacho Simba, kile ambacho Faisal atakwenda kufanya ndani ya Simba, I'm sure ni zaidi ya milioni 200. Yaani zaidi ya hicho. Sababu anakuwa
kwamba eti hicho kipengele mojawapo cha mkataba wakati anatoka Yanga kwenda Azam ni kwamba haruhusiwi kuuzwa ndani ya klabu yoyote ndani ya Tanzania kwa kipindi chote cha miaka 3 aliosaini pale Azam FC.
haiwezekani.
Kwa hiyo Feitoto kwenda akienda Simba inabidi Yanga wavute mzigo wa kutosha bilioni 1.
Yaani unajua anakuwa anapa follow ambaye bwana sikia Faisal yuko available. Watu wameweka bilioni 2 na bilioni 2 sina. Ondoka.
Nenda ukacheze huko miezi 6.
Issue ni kwamba wewe wenzetu moja kwa mfano ili gazeti ili mimi simeniuzia mimi. Simeniuzia mimi ili gazeti. Sawa, nikitaka nikamuuzie Chaupa ili gazeti inabidi nije kwanza nikuulize wewe bwana. Wale jamaa wanataka watoe bilioni 2, bilioni 2 unayo? Sina.
Sina.
Sawa, nachukua zile nalipeka kule.
Lakini Simba akamilisha mchongo wa Faisal Salum atakuwa amelamba dume bonge moja la mchezaji. Juzi nilipiga hadi king'eng'e humu ndani kwa ajili ya Faisal, najua uwezo wake.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawaambia watu nikiwa na confidence kwamba Faisal Salum anakwenda kushine sana akiwa na Azam FC. Wengi wakisema kwamba hamna mashabiki hawezi kushine.
Ndio.
Nikamwambia huyu bwana mdogo katoka Zanzibar, hamna mashabiki, akija hapa bara ameutwanga Young Africans pale, bado ana nafasi ya kuendeleza ubora wake. Ni mtu ambaye kila kocha anayekuja na kuambia anaanza kucheza, anaweza alisema kocha mmoja Faisal alisema kwamba anaweza kucheza Barca.
Kabisa.
Si ndivyo? Kwa hiyo Amunike
Amunike. Ambia Faisal akacheza Barcelona, hajawahi kuvimba kichwa.
hakukosea na hakuwahi kuvimba kichwa. Nasri Nabi alikwambia huyu ni top player. Kwa hiyo na kwa Nabi unajua alikuwa anaanza Faisal Aziz Ki akula mkeka eh.
Yeah.
Na naomba sometimes mkeka Fei anaanza.
Azizi alikuwa anakula anaanza.
Naomba mkiwa mimi naamini bado, mimi naamini yeye ndio MVP wa ligi yetu.
Kwa hiyo tukubaliane Faisal ni top. Sawa. Nani?
MVP wa ligi yetu.
MVP.
Why not? Why not?
Utatafutwa huko chini.
Iko wazi.
MVP.
No discussion brother.
Sawa bwana. Basi bwana, jana Yanga wakakamilisha kumwongezea Djigui Diarra mkataba mwingine tena kutumikia klabu hiyo. Kumbuka alikuwa ana mkataba wa mwaka mmoja, sasa ataenda hadi 2027. Djigui Diarra, Screen Protector. Young Africans kukamilisha dili na kumwongezea kandarasi Djigui Diarra, wameziba ile mianya ambayo kuna watu walikuwa wanashaanza kutia pesa. Maana kuna watu walishaanza kumwania huyu mwamba. Lakini Diarra naye ni kama tu Azizi, naye ana mapenzi na Yanga. Yanga amemshawishi, mwamba amebaki hadi 2027. Unasemaje hii?
Sasa utaka Young Africans wamwache Diarra then golini kwa akakae nani? Kwa sababu yani kama una big players sawa, bado yuko ndani ya klabu, bado yuko kwenye performance yake. Cha kwanza kufanya kwanza ni kumbakisha yeye klabuni. Lazima umbakishe yeye kwanza kwa sababu yeye ndio bora kwa wakati huo. Kwa hiyo huo ni usajili bora zaidi umefanya Young Africans kwenye dirisha hili. Kisha na kutafuta mchezaji mwingine wote kutoka nje ya nchi. Kwa sababu unaweza kufahamu kama Diarra ni bora, kwa nini usimpe kwanza mkataba na utaka yeye? Then ukamtafuta mtu mwingine kuja kumchallenge baada ya ubora wake uweze kuongezeka. Kwa hiyo naamini usajili kubwa watafanya Young Africans msimu cha kwanza ni kubakisha wachezaji wote bora na kuwapa mikataba ambayo inaweza kufanya wao kuweza kufanya biashara baadaye.
Yeah.
Sasa unachokifanya Young Africans kwanza ni kuwekea limit Diarra kwamba hata kama sanadi yako ikizidi kupanda sasa hivi, watu wakija hapa sisi tupate hela. Tupate hela nini? Hakuna kupata golikipa mwingine wa hadhi yako. Si umeelewa eh? Kwa kama ukimuuza labda Djigui Diarra labda bilioni 2, ukiwa na bilioni 2 ukosi golikipa bora Afrika. Ukosi golikipa bilioni 2. Na change unabaki nayo. Kwa hiyo ndio maana pia inabidi big players wako wote waongeze.
Ndio.
Ndio maana pia kuna issue ya Azam FC eh?
Yeah, Diarra anasalia. Hii Yanga sasa, na kabla sijaenda kwa Azam naomba niongee dakika moja tu. Yanga wanachotaka kukifanya ni kuonyesha sasa Afrika kwamba wameamua kukompiti na klabu yoyote barani Afrika, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Unavyoweza kuwa na wachezaji wako wale wale wenye ule ule ubora, alafu ukawa maintain kubaki nao, means kwamba kuna kitu umekitarget katika michuano ya CAF. Young Africans chupu chupu msimu uliopita waende nusu finali, kiachana mbilinge mbilinge da Masandawana Mamelodi Sundowns. Lakini baada ya hapo wachezaji wengi walikuwa wanahitajika na timu nyingi. Tumetaja wengi hapo kina Azizi. Kwa unaona kama Djigui Diarra anabaki, halafu paka sasa wanamuongezea tena mkataba ili kumfunga zaidi. Wanapambana na paka sasa hivi nimesikia Aziz Ki tayari. Yaya Miguel Gamondi yule pale.
Kocha amesalia bonge moja la kocha, alafu una mtu kama Chama Clatous. Haya, unakuja ukiangalia una Maxi Nzengeli, ukiangalia una Jonathan Sowah, striker lile ambalo wanatarajia kumtambulisha. Ukiangalia una Prince Mpumelelo Dube, ukiangalia una Pacome Zouzoua, ukiangalia chini una mtu kama Khalid Aucho, una muda, una mwamba huyu akitoka Kongo kama akitambulishwa Onaya Sangana, alafu ukiangalia pembeni kule una Chadrack Boka, kulia una Tola Kwasi yao. Ina maana timu inayosukwa na Young Africans, timu yoyote ambayo imeshawahi kuwatesa Yanga wajiandae kisaikolojia. Timu yoyote ambayo imewahi kuwasumbua Young Africans wajiandae kisaikolojia, kwa sababu inajengwa timu inakuwa na mseto wa wachezaji wenye ubora ule ule, natoka chuma naingia chuma, lakini chemistry na combination superb. So to me Yanga wanajaribu kusuka kikosi kwa ajili ya michuano ya CAF, lakini pia kwenye ligi kushuka au kudorora kwa Yanga au kuporomoka.